Chama kindakindaki wa Young Africans Kizinga. Kizinga ni mashabiki wa Young Africans sasa hivi ni mashabiki wenye furaha zaidi kuliko wote hapa Tanzania kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ni timu ambayo inaonekana kama ni timu ya mfano kwa hivi sasa.
Yaani kweli, ni kweli, sisi ndo mashabiki bora, mashabiki wenye furaha, wenye amani, ndo sisi kuliko mashabiki wote. Sisi ndo mabingwa.
Mabingwa.
Sisi ndo mabingwa na tuna kila sababu ya kujivunia hilo kutokana na uongozi imara ambao tuko nao. Wamefanya kazi yao vizuri. Nimefurahi sana kusikia maneno ya mchezaji wetu Faridi Musa. Faridi Musa amesema kuna namna ambavyo viongozi wamekuwa pamoja kuwasapoti wachezaji, kushikamana kwa pamoja na hata hamasa, kitu ambacho wengine hawana. Unaweza kuona Dar es Salaam Young Africans timu inapokwenda viongozi wapo wanakwenda kuwasapoti wachezaji muda wote, wako nao mpaka mara mwisho. Umeona tunakwenda kuchukua ubingwa Zanzibar, tajiri alikuwepo, tajiri yupo, lakini wenzetu wanabaki kulalamika, tajiri hayupo, tajiri hayupo. Na ndio maana nakwambia katika hili tutaendelea kunywa sana supu, tutaendelea kunywa sana supu baada ya kumfunga Simba.
Mtaendelea Hadi nasikia upande wa pili wanaumia kwamba hawakumbuki lini wamekunywa supu za pamoja kama mnavyofanya nyie.
Ndio wamesema wanatamani hichi tunachokifanya. Niwaambie wana Yanga, popote ulipo, endelea kupambania timu yako kwa kukata kadi, si unaelewa, kwa kulipia ada, ili tuendelee kunywa sana supu, kwa sababu uongozi wao bado haujapata kodi ya kupita. Namna gani wanatakiwa kuwa mabingwa bado hawajajua. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sasa tuunge mkono timu yetu ili tuendelee kunywa sana supu. Tumekula supu ya ngamia wakati wenzetu huko wakiwa wanakunywa chai ya Saitimira. Sisi tuna unajua chai ya Saitimira?
Ikoje hiyo?
Chai ya Saitimira, wakati sisi tunakunywa supu ya ngamia, wao wanakunywa chai ya Saitimira. Chai ya Saitimira huku mkono andazi, huku mkono chai. Si umeelewa? Yaani mkono huo umeshika Saitimira, huku umeshika kikombe cha chai, huku umeshika andazi.
Wenyewe.
Ndio chai ya Saitimira. Sawa.
Hatari.
Hatari. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kupambana wana Dar es Salaam Young Africans kwa kuwaunga mkono viongozi wetu. Sisi ndio wenye furaha, wenzetu wanaendelea kutamani na kuendelea kulia. Kwa kwetu sisi ni sherehe, tuendelee kupambania timu yetu.
Furaha ya Young Africans ni kuona upande wa pili wapinzani wenu wanapitia magumu, lakini pia furaha ya upande wao upande wenu wao wanatamani nyie kuona mnapitia magumu. Imekuwa hivyo, lakini ukitazama sasa hivi Young Africans ni kama kuna kodi ambayo mmeipata ambao wengine sasa hivi wanaitafuta hawaipatii kwa kiasi kikubwa. Umoja ambao upo kati ya mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wa Young Africans umeonekana kuwa wa tofauti na kuleta mafanikio. Upande wa pili ukitazama sasa hivi wanalia, wanapeleka lawama kwa viongozi wao, wanaona kama hata viongozi na wanachama wasikilizani. Tulizungumzia hilo kwanza.
Yaani kweli, kwanza mimi naungana nao, naungana na mashabiki wa Simba kuendelea kupeleka lawama zao kwa viongozi wao. Kwa sababu gani? Kwanza walitaka kuwanyima furaha. Tarehe 25 walikuwa hawana mpango wa kupeleka timu. Kutoka kupeleka timu ni kuwanyima furaha wanachama na mashabiki wako. Umeelewa? Jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi nimesikitisha sana, nimepigiwa simu nyingi sana kama nahodha wa mashabiki. Nimeambiwa kwamba bwana, tunasikitika kuona tumefika hapa Sabasaba katika maeneo makuu ya taifa ya maonyesho, ni sikukuu ya Sabasaba. Serikali imepeleka vitu pale, Watanzania waende wakaangalie. Ligi kuu, bodi ya ligi ligi kuu wako pale, wamepeleka vikombe vyao, watu wakaangalie.
wako pale,
Dar es Salaam Young Africans wamepeleka makombe matano pale. Kwa nini Simba hawajapeleka chochote pale? Mashabiki wanalalamika, Hakuna hata banda lolote pale.
Hata banda lipo kweli?
Na nimepokea simu, mimi nimekwenda pale, mashabiki wengi wa Simba wanataka kwenda kupiga picha na vikombe vya Yanga.
Mashabiki wengi
Wakaambia nyinyi mtabaki kushika kamera tu, wamebaki wanashika simu, wanawapiga mashabiki wa Yanga. Yaani shabiki wa Simba ndo anashika simu anapiga huku machozi yakimbubujika, anaumia akiangalia vikombe vyote vitano, yeye atakuja kuvipata lini? Salome kawaambie wakae washikamane, watengeneze timu. Mtoto kaanza form 1 mpaka anafika form 4 hajaona Simba kubeba chochote. Simba kwa nini hawajapeleka kitu chochote pale? Kawaambie bado nafasi wanayo.
Wangepeleka medali.
Ndio nakwambia, nenda kawaambie nafasi bado ipo. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 8.
Mwisho ni tarehe 10 na ngapi? 13. Bado nafasi ya Simba kupeleka ile medali walioipata kwenye fainali ya kombe la shirikisho wanayo. Nafasi ya kupeleka ile jaji waliorushiwa na Ally Kamwe wanayo.
Hatari.
Wapeleke pale. Wapeleke. Mashabiki wa Simba wanahitaji kupiga picha na mafanikio waliyopata Simba. Nenda katengeneze vizuri taratibu. Mtu akifika pale achukue ile medali aivae, apige picha. Kwa nini mnawanyima haki zao? Kumbuka sisi Dar es Salaam Africans tulifika fainali ya kombe la shirikisho. Medali tuliyoipata tuliheshimisha na kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais Ikulu Samia Suluhu Hassan, medali anayo ya kwake aliyotoa kabisa ya shirikisho.
Ikulu pale.
Kwa nini hamjapeleka medali? Kwa nini hamtaki kupeleka medali zile pale pale Sabasaba? Nenda kawaambie, nimeshaagiza tayari kama nahodha wa mashabiki Kisugu, Mandala, Dosa na yumo ndugu yao.
Sasa si mwenzenu huyo.
Hapana, Simba huyo, Dosa, Mandala, Dr. Mohamed na wengine na Mnandi, kawaambie wanatakiwa kupeleka taarifa kule leo mpaka kesho. Medali walioipata Amani kule Zanzibar inatakiwa kwenda katika viwanja vya Sabasaba. Wana Simba wengi Watanzania waliopo maeneo haya wanahitaji kwenda kupiga nayo picha haraka iwezekanavyo.
Medali.
Medali wapeleke, wao ndio wakachukua na jaji waliopewa na Ally Kamwe, wapeleke pale, sio mbaya. Kwani si ndio walichokipata msimu huu? Hey, kawaambie wafanye hivyo.
Ukiachana na kupeleka makombe hapo, tunazungumzia Sabasaba. Moja ya kitu ambacho kimewafurahisha watu ni namna ambavyo viongozi wa Young Africans wanatumia nafasi hiyo kuandikisha wanachama wapya, lakini pia wanachama kuweza kulipia kadi zao. Inaonekana kama ni kitu cha tofauti ambacho Yanga mnacho ambacho kinazidi kuleta mafanikio kwa upande wenu.
Yes, ni kweli, na tumpongeze Engineer Hersi Said pamoja na uongozi mwingine Arafati, kamati ya utendaji pia wamefanya kitu kikubwa sana, na pia nitumia nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel, mmoja kati ya viongozi bora ambao tumepata. Anko, sisi tunapenda kumuita anko, anajitahidi sana, anajitahidi kupambana huku na huku kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Taarifa nilizonazo mara baada ya kumalizika Sabasaba, makombe yote yatakwenda mikoani, kijiji mpaka kijiji, hatua mpaka hatua, kwa ajili ya kulitafuta tofali. Tofali ni kadi ya uwanachama, kadi ambayo tunatakiwa kuwa nayo kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu, sio? Umeelewa? Hii kadi Salome, umeona hii kadi?
Naiona.
Hii kadi inawatesa Simba sasa hivi.
Kwa nini?
Na moja kati ya watu ambao nimewaambia, wajua mimi ni nahodha wa mashabiki wote, sio Yanga tu. Nimekaa na Dr. Mohamed, nimekaa na Haji Simba, Mandala, wote hawa. Mjeuri ni Kisugu tu. Nimewaambia jeuri Kisugu. Nimewaambia mnalia na Mangungu, lakini kama kweli mnaitakia mema klabu yenu, nendeni mkalie na hichi kitu. Mpaka sasa hivi inasemekana mna mashabiki 3,000 tu, wanachama 3,000 ndio mko nao, ni wachache mno.
Wachache sana.
Sasa ujenzi wa timu yenu unaanzia hapa, kiasi kwamba tajiri anajua yule kwenye akaunti yenu hakuna hata shilingi 100. Sio, umeelewa? Kama hakuna shilingi 100, wewe unategemea nini? Tajiri anatakiwa aje atie hela wakati anajua kwenye akaunti yako kuna hela.
Alipata anaongezewa.
Unataka Mo akupe milioni 20 ukiwa kwenye akaunti huna hata 100? Inawezekana hiyo Salome?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo msingi wetu sisi tunasema na wanachama na mashabiki, kama unao kadi kama hii, nenda kailipie. Kama hauna, nenda kakate kadi yako. Mpaka sasa hivi viwanja vya Sabasaba shughuli zinaendelea. Mashabiki wa Simba wengi wanaomba kupiga picha, wanazuiliwa, wanabaki kushika kamera zao kuwapiga watu wa Yanga. Nenda ukajipatie kadi yako. Hata wewe ambao unaona huko uliko hauna furaha, unaweza ukatoka huko ukaja. Unaweza ukabadilisha tu. Kwani shida iko wapi? Unabadilisha kuchukua kadi yako na kuwa mwanachama. Usione kuna mchome ananenepa wale. Mchome anapata neema.
Ameifuata furaha.
Ameifuata furaha. Sema Yanga bana. Bana Arafati.
Hongera kutumia huyo Mchome mwenyewe.
Arafati bana, kile kichwa tunacho na tunatamba nacho. Moja kati ya vitu alivyocheza baada ya kufika pale, ameandaliwa mchome bwana. Na jezi yake akaambia wewe ukishafika tu pale katikati nyanyua kwa hapa. Anawaonyesha ndugu zake, jamani nipo huku nimechagua furaha.
Kanyanyua kombe mpaka sasa hivi wanaandaa utaratibu wa kumpeleka polisi, lakini hata waende popote hawawezi kumfanya kitu chochote kwa sababu amechagua furaha na sasa hivi yuko na amani na furaha,
Anaenjoy na kunenepa.
Anaenjoy sana. Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga, kateni kadi zenu, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuwapa nguvu viongozi wetu, na naamini kabisa kwa taarifa nilizonazo kuna mchezaji mmoja mkubwa sana katika ardhi ya Tanzania anatambulishwa.
Unamtaja Celestine Ecua au ni tofauti na huyo?
Hapana, Fei mimi sikutaji, mimi kama hali tu, mimi kama hali makombe tu, friji yangu mimi na mimi aligandishi. Fei anaenda kutambulishwa Zanzibar huko.
Unamzungumzia Feitoto ambaye kwenye klabu yao amemsajili Florent Ibenge ambaye inasemekana ujio wa Ibenge hautamruhusu Feisal Salum Feitoto kutoka viunga vya Azam FC.
Watamruhusu kwa sababu taratibu za mpira, mchezaji akishakwambia mimi nataka kuondoka, huna ruksa tena ya kumzuia, wewe ni kumweka tu sokoni. Tayari Fei tumeshamnunua na ameshawaambia Watanzania Feitoto anakwenda kutambulishwa Zanzibar katika uwanja wa Amani, umefurika wa mamilioni ya watu pale. Anasimama mwamba mmoja, mwamba wa dunia, Dinho Gaucho, anamnyanyua Feitoto na anamtambulisha pale. Utakuja kuniambia Salome,
Tutazungumza kwa sababu tupo.
Tutaenda, sio tupo, tutakuwa pale kwa sababu kutakuwa kuna bonge la mechi. Malegend kutoka Brazil watakuwa wanakipiga na malegend kutoka Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo tegemea kuona mpira utakuwa wa moto sana, alafu pale pale ndo atakapokwenda kutambulishwa pale Feitoto, mchezaji ambaye atakuja kutambulishwa ghali kabisa duniani. Wewe Dinho anakutambulisha wewe sikiraha. Toto kashaambiwa unaenda kutambulishwa na Dinho. Wewe utakataa? Alafu Fei ni mchezaji ambaye kwanza ana mapenzi na Yanga. Katika wachezaji wote ambao mimi nimepata kuwashuhudia, Fei ana mapenzi sana na Yanga. Ni vile tu kwamba anacheza kwa sababu ni biashara, lakini anatamani mpira wake wote uishie pale. Shehe kutokwa na machozi uwanjani kwa sababu ya timu sio jambo dogo, ni hisia za kweli, ni kitu kutoka moyoni. Kwa hiyo Fei ana mapenzi na nimeshuhudia mimi kwa macho yangu akilidondosha chozi kwa sababu ya Yanga. Hiyo.